Anatoka huko nje anapita kwa sisi kama watu wamesimama, tunangojea matatu.
Shenzi sana.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Leo ni Sunday. Ukifikiria ati Sunday wanasiasa nchini Kenya ati wameweza kutulia, wapi? Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, ya Firauni kumbe ni ya kali. Wanasiasa wakosi katika makanisa na ili kuweza kutoa zile hoja zao na miradi na kuahidi kwa wingi. So leo wanasiasa wako katika shughuli zao. Tumemwona Raila Amolo Odinga akiwa kule Kisii na kuweza kumsuta rais wetu William Samoei Ruto. Kuna mambo kadhaa ambayo ameweza kuyazungumzia ambayo nataka ni mambo mawili matatu manne ambayo ameweza kukashfu rais wetu na pia serikali yake. Jambo la kwanza amesema kabisa, amesema rais asiweze kila mara kuwa anaweza kuwa anaongelea tu miradi ya barabara ya kuweza kuzindua barabara hii, barabara ile, hii inaenda kule, inaenda kule. Akaweza kusema hiyo ni kazi ya county, si kazi ya national government. Akaweza kusema kutoka leo rais wetu akome kuwa anazungumzia kuhusu barabara za nchi yetu ya Kenya. Hebu imagine Raila Amolo Odinga ni mwanasiasa ambaye amekomaa na anajua ni wapi ambapo anaweza kugonga nyoka na kuweza kuiua kwa mara moja, kwa fimbo moja, kwa mchapo moja. So amezungumzia kuhusu barabara, akasema rais asiweze kuzungumzia kuhusu barabara. Jambo la pili akazungumzia kuhusu mbolea, akasema ya kwamba hakuna mbolea ambayo serikali imetafuta na kuweza kuitoa kwa ile bei ambayo si ghali, 2500 kutoka 7500. Amezungumzia hiyo jambo akasema ya kwamba hiyo mbolea imetoka Russia na ilipofika Kenya ilikuwa imeletwa kupewa ya bure, ilikuwa igawanywe kwa wakulima wapatiwe kwa njia ya kutokuitishwa pesa. Na akasema hata imezidisha, imewekwa mchanga, ya kwamba serikali imeweka ile mbolea mchanga. Huyu ni Raila Amolo Odinga. Hizi ni siasa zake ambazo hazina ile kuonyeshana, yani hawananga proof. They don't prove. Hawatuambia kwamba mkienda pale Kariobangi ama mkienda kule Kisumu, mkienda wapi mtakuta hii kampuni inachanganya mbolea na mchanga. Hiyo jambo mtaiona, lakini kuongea wanaongea zaidi na wanaongea ni kama fact. So wamesema ya kwamba mbolea ni hakuna story ya mbolea. Mbolea iko ilitoka Russia lakini ya bure, haikuwa iuzwe. So 2500 hiyo si jambo ambalo serikali inafaa kujivunia, na ya kwamba kuzidisha hiyo 2500 wanaokota kwa watu wanapeleka wapi? So unaona ya kwamba ni kuchapwa na tena unachapwa tena. So serikali iko na upinzani mkubwa ambao inaweza kupigana nayo. Jambo la tatu ambalo Raila Amolo Odinga alizungumzia ni kuhusu housing. Akasema kuhusu mradi wa pesa wa housing, akasema huo si mradi ambao ni wa rais. Rais hafai kuwa anazungumzia kuhusu mradi, anyamaze kabisa. Mambo na nyumba ni mambo pia ya county. Akasema wabunge, wale magavana wapatiwe pesa waweze kujiundia nyumba zao, na huo atoke kabisa katika mradi wa housing. Je, hebu imagine, je, hebu toa maoni yako pia useme, je, unaonaje? Huu ni mradi wa serikali, mradi ambao unafaa kutolewa na rais, ama ni rais apeane pesa ufanyiwe na wale ambao wako chini? So hiyo jambo lingine alizungumzia. Jambo lingine alizungumzia ni kuhusu pia miradi. Hakuna kuzindua miradi ambayo ni miradi ambayo imezeeka. Kuna kama ile kashfa, tuseme shutuma ambayo ilikuwa kule kaunti ya Kiambu pale ambaye governor wa Kiambu aliweza, Kimani Wamatangi aliweza kuzindua mradi wa zile ambulance ambazo zilikuwa mzee akaweza kuzizindua ni kama mradi mpya. So aliweza kuzungumzia hilo jambo, akasema ya kwamba miradi ambayo ni mizee iwache kuzinduliwa. Kuna yale kama kule Busia, hapo ni ukweli niliona mradi mmoja ambao ulizinduliwa ambao sikufurahia sana, ni ile county assembly ya kule Western ilifunguliwa, lakini kupakwa ilipakwa rangi. Hiyo ni nyumba ambayo ilikuwa Miaka kadhaa, hata ikuwa last year, nyumba ambayo imeishi, lakini walipaint na ikaweza kuzinduliwa ikawa ni mfano mpya. So hapo ni ukweli kuna miradi dogo dogo, lakini Raila Amolo Odinga alizungumzia miradi kubwa kama kufungua mahospitali, akasema hiyo si kazi yake. Hiyo si kazi ya rais kuzindua harakati ya kufungua hospitali. Je, hospitali pia huo ni mradi wa kufunguliwa kweli na governor? So yeye mwenyewe by the way alikuwa amekaribishwa kule Kisii kufungua soko. Sasa pia sisi tunaweza muuliza hiyo soko alikuwa amefundia pesa ngapi? Ni miradi ambayo by the way soko ambazo zilikuwa zinaharibiwa wakati wa maandamano, lakini ndio huyo ametokelezea, amekaribishwa kule. Kuna jambo lingine amezungumzia akasema Ruto ambaye ni president wetu nchini Kenya akome kuwafuata wale viongozi na akatumia jina kutongoza, akome kutongoza viongozi wa kiserikali wale ambao wako katika mrengo wa Azimio. So akasema ya kwamba hataki, na akatumia tu yale maneno ambayo anayapenda sana. Akasema hataki umalaya, akasema hataki watongozwe, akasema wao si mashoga. So alizungumza maneno ambayo ni makali kumsuta rais wetu. So ni kwa maoni yako pia useme ya kwamba ni ukweli haya yote yaliajiri baada ya wiki iliyopita alipata upinzani mkubwa sana. So unakuta yale ambayo yalisutumiwa last week, mauchungu hayo yote amekuja kuiachilia this week. So siasa ni nipe nikupe, na ukinyamaza unaonekana kabisa umepotea, na usipoongea unaonekana umeshindwa. So kuna yale kujibu katika hiyo serikali lazima ujibu yale ambayo upinzani inaongea, nayo serikali lazima iongee yale ambayo upinzani inaongea, because wote wako hapa na pale. Kuna wale ambao wako wanasimamia maendeleo na kuna wale wako katika msimamo wa maandamano, na hayo yote hayaambatani ama kuandamana ni kwa sababu kuna yale ya kudidimiza uchumi wetu nchini Kenya na kuna yale ambayo yanasaidia. So hayo ni maoni yangu tu. Je, wewe ni maoni gani ambayo unayaona? Ni ukweli kinara wa Azimio ako na haki ya kusema hayo maneno ambayo nimewataja ya kwamba rais wetu anyamaze na kuwe mtulivu, awache kuzindua miradi ya barabara, mambo ya mbolea tupatiwe bure, na awache kuweka mchanga. Mambo ya housing si mambo yake, aondokee kabisa kwa sababu hiyo si mradi wake, awachane kuvamia ngome ya Azimio. Haya tu ni maoni yangu tu, nimeyatoa tu yale ambayo kinara wa Azimio ameweza kuzungumzia leo akiwa kule Kisii. Na wish you all the best. May God bless you so much. Mkuwe na Sunday mzuri, na mcomment, subscribe, like and share ili ninapoenda kusoma nipate kuweza kuwajibu na tuweze kuwa katika uwiano mmoja kama Wakenya. Kuwa na wakati mzuri. Bye.